Restores Newport's two-goal advantage.
Tuangalie ya leo usiku, raundi ya tatu bado ya dimba la Carabao, na twende moja kwa moja tukaangalie msema kweli. Barnamiji ndio hiyo, raundi ile ya tatu inaendelea usiku wa leo. Fulham dhidi ya Sheffield. Kizingatia Fulham alipoteza katika mechi yake ya ligi ya EPL ile baada ya kutandikwa na Leeds United. Kwa hivyo hii itakuwa ni kwake kujikomboa. Kina Mitrovic sijui kama watafanya mambo. Sheffield United sio timu mbaya safari hii. Burnley wanakipiga dhidi ya Millwall FC na hii mechi itakuwa kwake Burnley nafasi nzuri kwa sababu ukizingatia viwango vyao kwa sasa. Preston dhidi ya Brighton. Brighton bana wana yule mshambuliaji mmoja anaitwa Maupay, alafu na yule mtoto mdogo kama utakumbuka, kumbe alitoka Chelsea, anaitwa Pate, Lukman Pate, fullback namba 2, anapanda na kushuka kweli kweli. Tarajia kipigo kikubwa kutoka kwa Brighton, labda wachezeshe kikosi kile kidogo, ambapo sasa hivi kila mtu anazingatia haya mataji, kwa sababu taji ni taji kama nilivyokuambia jana. Stoke City, timu ya zamani iliyokuwa inashiriki ligi kuu ya England, itakuwa inapiga na Gillingham katika dimba la mwisho. Tuanze tukaangalie ukurasa wa kubwa, ngoma ya wakubwa, batoto bakubwa, Chelsea dhidi ya Barnsley FC. Chelsea tunajua kilichomtokea siku tatu zilizopita. Ilikuwa kweli ni mahangaiko darajani, alitandikwa nyumbani na Liverpool mabao 2-0, huku Frank Lampard akitarajiwa kuchezesha kikosi chake kile kilichosajiliwa senti uwanjani bora shilingi. Fleetwood Town anamkaribisha Everton FC. Vijana hawa ambao kwa sasa kina Clewin wale juzi amepiga hat-trick. Tukimwangalia mchezaji huyu James Rodriguez tangu ajiunge kutoka kwa Real Madrid anafanya vizuri kweli, wameshinda mechi zao mbili za ligi ya EPL. Tarajia mvua ya mabao hapo. Arsenal dhidi ya Leicester City, gemu kubwa, gemu ngumu. Viwango vya Leicester City tangu msimu uliopita, unajua ni bingwa mwaka 2016. Arsenal imepeza muda mrefu sasa hivi kuchukua taji, lakini hata hivyo wamechukua taji lile la FA na walifanya vizuri katika kombe la Charity Shield. Mechi ngumu kubashiri kweli sijui, lakini itategemea yule atakayetumia nafasi zake, fursa za kufunga. Ni timu zote attacking minded. Mikel Arteta juzi alitumia counter attack, mashambulizi ya kushtukiza. Je, leo wakienda dhidi ya Leicester wakiwa ugenini atatumia mbinu gani? Hatujui, kwa sababu ni kocha ambaye amekuja na mbinu za kila mechi, si ya Arsenal ile ambayo imezoeleka sana. Kwa hivyo haya, wacha tuangalie Morecambe dhidi ya Newcastle United. Newcastle United walichapwa vibaya sana katika mechi yao ya mwisho ya EPL. Kwa hivyo wacha tuangalie usiku wa leo mambo yatakuwaje kesho na kupatia majibu. Kwa hivi sasa basi, tumsikize mkufunzi wa timu ya Arsenal the Gunners.